Tuanze hapo juu. Lonare.
Alipomaliza kuongea, Ngoswe uso ulimshuka, akatazama chini kama kondoo. Alificha uso wake kwa viganja vya mikono. Hakutaka kumtazama yule aliyelala pale mbele yake. Izara iliyoje! Alihisi kavuliwa nguo zote akasalia na vazi alilozaliwa nalo. Wenziwe wakashtuka. Hawakujua Lonare alifahamu mengi mno kumhusu rafiki yao. Lonare alijua yale ambayo alimwambia Ngoswe yalimgusa na kumwathiri vibaya. Akaanza kumpa ushauri kuhusu namna ya kujiepusha na marafiki wabaya. Alimsihi kusahau yaliyopita, awajibikie maisha yake. Ngoswe alimhakikishia Lonare mbele ya wenziwe kuwa tokea wakati ule angebadili mwenendo wake, angeishi kama rafiki zake Mashauri na Lombo. Alihisi Lonare alimfahamu kuliko alivyodhania. Vijana hao walimwacha Lonare apumzike. Hawakutaka kumuuliza maswali, eti yalikuwaje yakaendaje. Hayo yangesubiri. Wakiwa njiani kutoka hospitali, Ngoswe aliungama vitendo vyake viovu mbele ya rafikize Mashauri na Lombo. Tulikuasa kila mara uache biashara za dawa za kulevya. Hukusikia. Leo umejua kwamba hata babake Lombo hapendezwi na unayofanya. Mashauri alimweleza. Ah, si mnajua wale watu ni hatari, lakini hawatakuwa na nguvu tena. Njia zao zote nitazifunga. Hata uraibu wa pombe nimemwambia mzee Lonare leo ni mwisho. Ngoswe alitamka na kuwachekesha wenzake. You see, dunia siku hizi ni uwanja wa kufanyia majaribio ya kisayansi. Hata dawa hizo kali zinaletwa hapa kujaribia ukali wazo kwa vijana wetu. Tusipojihadhari, tutaangamia. Tazama jinsi binadamu anavyofanya mambo ya kiajabu ajabu kila uchao. Hana subira tena, Daktari Lombo alieleza. Anataka apate pesa haraka bila kujali njia atakazotumia. Anataka kuku atage mayai na kuyaangua siku hiyo hiyo. Siku ya pili alishe vifaranga madini yenye sumu ili wakue na kuchinjwa siku inayofuata. Tuuziwe tule, apate pesa. Inaonekana sasa hatuwezi kushindana na rising power of biotechnology. Hapo umesema kweli. Vyakula vinavyokuzwa siku hizi vinashangaza. Hukuzwa haraka ili viuzwe haraka. Nasi tule haraka ili tuugue haraka, tufe haraka. Ajabu hii, Mashauri alitamka akachekesha wenzake. Lo, nimejifunza mengi kutoka kwenu leo, wenzangu. Sasa nawahakikishieni kwamba nitaungana na Mangwasha hima kwa hima ili nimsaidie kuimarisha maisha ya vijana wetu. Wengi wamedumazwa na mihadarati na wengi tayari wamesharudisha namba. Ngoswe alitamka. Hapo umenena. Sasa tuko pamoja. Mashauri akasema. Habari za kupatikana kwa Lonare zikasambaa kama moto wa kichaka kikavu. Wafuasi wake waliokuwa tayari wameghairi kwenda vituoni kupiga kura sasa walijitokeza kama kumbikumbi. Walimiminika vituoni kutekeleza wajibu. Waliofungua biashara zao walizifunga na kukimbilia vituo vya kupiga kura. Waliokuwa mashambani wakilima vikataa vyao waliyatupa majembe na viserema wakaelekea huko. Hata waliosalia majumbani kwa wingi wa majonzi walitimka mbio kwenda kupiga kura waliposikia Lonare kapatikana. Lesulia alipopata habari hizo, alimpigia Sagilu simu. Huyu sasa alikuwa amepata afueni baada ya matibabu ya akili. Ijapokuwa alikuwa akisononeka baada ya kupoteza kiti cha Matango, alitaka rafikiye apate ushindi. Mkono wa sheria bado ulimwandama na ushindi wa Lesulia ungemwondolea udhia huo. Umeona ujinga wa vijana wako? Mabwege kabisa wale. Lesulia alipasuka. Tulia mheshimiwa, mambo yatakuwa sawa. Ni mapema mno kujua kinachoendelea. Sagilu alimtuliza. Sikiliza Sagilu, tumia simu yako, usinipe visababu vya upuzi. Lesulia aling'aka. Ndiyo mheshimiwa, subiri tu usiamaki. Sagilu alimtuliza, lakini alikuwa mwingi wa mawazo. Balaa gani hii tena jamani? Sagilu alijisikia kutamka. Baada ya mkasa ule, Mangwasha na wenziwe hawakuwa na jingine ila kujikusanya na kwenda kupiga kura katika kituo cha Matango. Walikuta milolongo mirefu ya watu wakisubiri kuamua hatima ya uongozi wa Matuo. Waliunga foleni wakasubiri. Kituo cha Matengo ndicho kilichokuwa na watu wengi mno. Baadhi ya watu waliamua kulala humo kituoni. Walikesha katika kibaridi kikali cha usiku hadi mawio yalipobisha na jua kupasua mbingu. Wakaamkia kupiga foleni ili wawahi mapema. Watu walijaa sisisi. Wote walikuwa watulivu hata baada ya shughuli hiyo kuanza. Sagilu na mkewe waliwasili, wakapiga kura na kuondoka. Mkewe alirudi nyumbani baada ya mumewe kupata nafuu. Baadhi ya watu walimshabikia Sagilu ilhali wengine walipiga vidoko kwa maudhiko. Mangwasha alikuwa akiwasiliana kwa njia ya simu na Lombo kuhusu hali ya Lonare. Alitaka amalize zoezi lile ili akimbie hospitalini kumjulia Lonare hali. Daktari anasema nini kuhusu hali ya mgonjwa? Gungulu alimuuliza Mangwasha. Anasema amepata nafuu, sasa anaweza kuzungumza. Aliwaambia wauguzi alitoroka kutoka kule alikopelekwa, wala hajui ni wapi. Alitembea usiku kucha. Alipofika nyumbani kwetu, akaanguka mlangoni kwa sababu ya uchovu mwingi na mateso aliyopitia. Mangwasha alimjulisha. Mwenyezi Mungu ni mwema, alisikia maombi ya kilio chetu. Wanadamu wengine ni maadui wakubwa, Gungulu alitamka, lakini Mangwasha akamwashiria anyamaze. Tutazungumza baadaye, tusimwage mtama penye kuku wengi, alimwambia. Ilipotimia saa 12 kamili za jioni, Kupiga kura ilikamilika. Watu walirejea nyumbani kwao kusubiri matokeo. Ikasemekana kuwa katika sehemu nyingi nchini shughuli ile iliendeshwa kwa amani. Hata hivyo, mjini Talia kulikuwa na visa kadhaa vya ulaghai. Polisi nao wakanasa wengi na kuwatupa korokoroni. Wafuasi wengi wa Lesulia walijaza seli mbalimbali mjini. Hujuma mbalimbali walizokuwa wakitekeleza hazingevumiliwa. Mapema siku ya pili, ikasemekana kwamba Lonare alikuwa akikaribia ushindi. Wafuasi wake wakaanza kusherehekea. Siku ile, Lonare alisindikizwa na wafuasi wake kutoka hospitalini. Ijapokuwa alidhoofika mno, hakuficha furaha yake alipopata habari za matokeo ya awali. Nyumbani kwake kukasheheni lukuki ya watu. Hata wakazi wa Degoni waliabiri mabasi kuelekea nyumbani kwa Lonare. Habari hizi hazikumkaa vizuri Lesulia na wafuasi wake. Wengi walikusanyika nyumbani kwake wakisubiri matokeo. Dalili zilipoonyesha kwamba kiti kilikuwa kikimponyoka Lesulia taratibu, matokeo yalipokuwa yakitangazwa, nyuso ziliwashuka. Lesulia akaanza kuilaumu jamaa yake, marafiki, hata maadui zake. Sagilu hakuamini masikio yake yalipotangazwa kwamba Mwamba ndiye aliyeshinda kiti cha ubunge cha Matango. Alianza kutaataa kila mahali. Akachukua chupa ya mvinyo na kuanza kugumunya kileo hicho mfululizo. Hakujali masharti ya daktari kwamba asijaribu kuonja kileo chochote. Alilewa chopi, akaenda kulala, lakini wapi, usingizi ulimwambaa kabisa. Alifurukuta tu kitandani. Mwishowe akaliendea gazeti kujaribu kusoma. Macho yaliingia kiwi kwa wingi wa mawazo. Hakuweza kusoma. Alilirusha mbali huku akisonya. Mkewe alimjia mbio na habari nyingine ambayo sasa ilimtia kiwewe. Lonare ameshinda. Yeye ndiye mtemi wetu sasa. Lesulia ameshinda. Sagilu alimkata kalima na kumwambia, kwenda huko, usiniambie uongo. Lesulia hawezi kushindwa. Sindano iliyo na uzi itakosaje kushona? Kwenda kabisa. Mkewe alishangaa sana. Alimwacha aogelee katika ndoto yake. Sagilu alisalia kusambasamba chumbani mwake. Alichanganyikiwa asijue wa kumlaumu. Mashauri, mashauri, nisimkute mahali. Lonare, eti sasa unaringa wapi? Nawe Mangwasha, shame on you. Unafikiri sasa umefika eti? Kwenda huko, ndege mliolelewa kizimbani nyie hamwezi kuruka. Mtawezaje kuruka ilhali mnaishi mkifikiria kwamba kuruka ni ugonjwa? Bure yenu, Sagilu alijisemea mwenyewe. Alifungua dirisha la chumba chake akasikia shangwe za watu wakiongelea ushindi wa Lonare. Alijifunga haraka akakimbilia kitanda chake. Hapo alijifunika gubigubi. Alisalia humo chumbani kwa siku mbili akisononeka na kulaani kila kitu na kila mtu. Lesulia alipata mshtuko mkubwa alipofahamishwa kwamba ameshindwa na Lonare. Mashauo yalimtoka, akabaki kututuma na kumfukuza kila aliyefika nyumbani mwake kumpa pole. Mnanipa pole kwani nimefiwa Na nani? Kwani mlidhani nitasalia kuwa mtemi wenu siku zote za maisha yangu? Nimechoka eti. Ndiyo maana sikutaka kushinda. Mnajua kazi ya mtemi ina kadhia nyingi. Au hamna habari? Nimechoka kuwatumikia. Wengine hata niliwapa kazi, wengine nikawasaidia kusafirisha bidhaa zao Bushi ili watajirike. Sasa wametajirika, wanakula matunda ya jasho langu. Leo wanafuatana hapa kunipa pole ya nini? Lesulia aliendelea kunung'unika huku akiwashangaza wandani wake. Mwishowe waliamua kumwacha atulize nafsi yake iliyojeruhiwa. Mbwashu na wale wengine nao wakimwambaa na kumwacha peke yake. Nazara ikamfika Lesulia. Mbwashu alipoona mambo hayamkai vyema, aliabiri ndege na kuelekea Ulaya. Alisema alitaka kupiga moyo wake brashi baada ya izara ile. Hakurudi. Alisubiri iwapo mkono wa sheria ungemrudisha. Wakati Lesulia na wafuasi wake walikuwa wakiramba majeraha yao, Lonare na wafuasi wake walikuwa shangweni. Siku ya ushindi wake watu walijimwaya uwanjani katika maskani yake, wakademka demdem kwa kila aina ya ngoma. Wengine wakafura miguu kwa mitiririko hiyo. Utadhani walishikwa na maradhi ya matende. Baadhi yao sauti zikawakauka kutokana na kelele za kuimba. Vyakula vilipikwa vikapakuliwa, vikaandaliwa na kuliwa. Watu wakala na kusaza. Vijana wote wa mitaani walimiminika kwa Lonare. Akina Mangwasha na wanawake wengine wengi wakaingia shughulini, wakawaandalia vyakula na vinywaji bila kusaza, bila kubagua. Lonare alitoa tangazo rasmi. Alitangaza kwamba wananchi washerehekee ushindi wake kwa siku mbili mfululizo. Siku ya pili ya ushindi wake, aliagiza wananchi wa Matuo na waandishi wa habari wajumuike kwenye uga wa kitaifa. Alitaka kutoa hotuba kwa taifa. Ilipotimia saa 8 kamili mchana siku ya pili, halaiki kubwa ya watu iliwasili mahali hapo. Wanahabari wengi wa ndani na nje ya nchi wakajumuika kumsikiliza kiongozi huyo mpya. Lonare alisaidiwa na Lombo pamoja na Mashauri kusimama jukwaani kutokana na udhaifu wa mwili. Nyuma yake askari wawili walimlinda. Wafuasi wake wa karibu pia waliandamana naye jukwaani. Vijana walipomwona Mangwasha jukwaani, walishangilia huku akisema, "Mama yetu, mama yetu." Lonare alisogelea kipaza sauti. Sauti yake ilikuwa hafifu lakini iliweza kusikika. Alianza kwa kuwashukuru wote waliompigia kura na kumpa ushindi. Akawashukuru hasa wafuasi wake kwa kumsaidia kutegua mitego mingi iliyokuwa imetegwa na wapinzani wake. Makofi na riboриbo za shangwe zilitanda mahali hapo. Kisha aliendelea, ndugu zangu, wananchi wa Matuo, jukumu kubwa lililo mbele yetu ni kubomoa uchumi wa nchi unaozidi kudorora. Nitatumia mamlaka mlionipa kuhimili zao la taifa na kubatili nakisi ya bajeti. Kwa miaka mingi, uchumi wa nchi umekuwa ukifisidiwa na walafi wasiojali maisha ya wengi. Wezi na walaghai wamekuwa wakichukua kibubusa rasilimali za nchi Kujinufaisha. Nitabadilisha hali hii. Watu walishangilia na kupiga makofi kwa furaha. Lonare alisita na kutazama umati kwa muda. Umati huo ulimshajiisha kuendelea. Naye akasema, wawekezaji wengi wamehamia nchi jirani kutokana na ufisadi uliokithiri katika jamii yetu. Sera za kufukarisha zinaendelea kuwanyanyasa wengi. Nchi imekuwa mfilisi, haiwezi kulisha watu wake. Bei za bidhaa zinaendelea kupanda kila uchao. Bidhaa muhimu zinafichwa na kuuzwa kwa bei ya juu. Mfumo wa bei unazidi kuasili na kufukarisha wananchi. Naahidi kwamba serikali yangu itaukata mfumuko wa bei. Wananchi nao wataweza kuukata ulitima unaowakosesha matumaini ya kuishi. Vigelegele na makofi vilisikika. Watu zaidi waliingia kwenye uga huo na kung'ang'ania nafasi ndogo iliyosalia. Serikali yangu itakuza zao ghafi la ndani linalofisidiwa na urudufu mwingi wa majukumu katika idara za serikali. Tutahimili zao hilo kwa kuikata mirija ya wasaliti wa nchi wanaofuja mali ya umma bila kicho. Makofi yalivuma katika uga huo, huku Lonare akiendelea kusema, ukiritimba wa kiuchumi ambao unaendelezwa na wahalifu wachache tutahakikisha kuwa umebomolewa. Walioharimisha na kumiliki mashamba, majumba na mali ya umma kinyume na sheria tutawapokonya na kurudisha ngawira hizo zote kwa serikali. Mafisadi wote waliopora mali ya umma na kukimbilia ugenini tutahakikisha wamekamatwa huko na kurudishwa nchini ili wahukumiwe. Sasa watu walisimama na kushangilia. Walijua waliopekua mali ya umma sasa siku zao zimehesabiwa. Ndugu zangu, Lonare aliendelea, tutahakikisha kuwa ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana wetu tumeuchimbia kaburi, kuuzika na kusahau kabisa. Tutaendeleza miradi ya kuwafaidi vijana, hasa ile iliyoanzishwa na wafuasi wetu wa karibu. Tunataka wao pia wachangie katika maendeleo ya nchi. Tufahamu kwamba masukuzi ya leo ndiyo msitu wa kesho. Je, tukiyakata na kuyateketeza, msitu utatoka wapi? Hatuna budi kuzima cheche ya moto isije kuchoma masukuzi haya ambayo ni uhai wa jamii ya kesho. Aidha, serikali yangu itadhibiti ujasiriamali miongoni mwao kwa njia mbalimbali. Hii ni kwa sababu tegemeo la vijana ndiyo tegemeo la matuo la baadaye. Jamii hii imewatenga sana vijana wa kiume. Je, familia zitajengwaje ikiwa mume haonekani kuwa mume ndani ya nyumba? Vijana walisimama na kushangilia. Watu wengine walianza kuimba nyimbo za kisiasa kuwasifu Lonare, Mangwasha, Mashauri na wengine. Mangwasha alisimama na kuupungia umati mkono, akazidisha vigelegele na mbwembwe ugani. Lonare alisubiri watulie kidogo, kisha akaendelea, ndugu zangu, tuelewe kwamba palipo na wazee hapaharibiki neno. Tuwathamini na kuwahusisha wazee wa nchi wenye ujuzi na uzoefu wa maisha ili wawafae vijana wetu. Visima vya kale havifukiwi, huendelea kunufaisha vizazi na vizazi.
Hivi ndivyo inavyopaswa kuwa kote ulimwenguni. Makofi na vigelegele vilivuma. Watu wakawa wanasalimiana kana kwamba wameshinda vita vya miaka mingi. Wanawake wengine machozi ya furaha yaliwabubujika, hasa wale ambao watoto wao walizurura ovyo mjini wakisaka ajira zisizokuweko. Lonare alisubiri shangwe hizo zipungue kisha akaendelea. Ndugu zangu wapendwa, hatuna budi pia kuzingatia usawa wa kijinsia. Mungu alituumba watu wa jinsia mbili, hivyo jinsia moja isidumishe ugandamizaji wa nyingine. Serikali yangu itazingatia usawa wa majukumu ya umma miongoni mwa wanawake na wanaume. Maendeleo hayatadumu iwapo jinsia moja itatengwa na kubaguliwa. Sote tuhusike katika ujenzi wa nchi yetu inayosambaratishwa na ubabe dume. Wanawake walipiga vigelegele na wengine wakaanza kucheza kutokana na kauli hiyo. Wapendwa, tufahamu ya kwamba kiongozi si mwanasiasa pekee. Kila mmoja wetu ni kiongozi kwa namna yake ya kipekee. Msiamini sana lugha ya kisiasa kwa sababu mara nyingi lugha hii hupindua usemi. Huweza kupindua uongo ukawa ukweli na ukweli ukawa uongo. Kamwe uongo hauongoi. Tumeshuhudia haya katika jamii yetu. Kwa hivyo, tuweke kauli za kisiasa kwenye mizani tuzipime ili kujua uhalisi wa mambo vizuri. Lakini kwanza tujirudi sisi wenyewe. Tuzipeleleze nafsi zetu wenyewe. Tubadilishe mielekeo na fikra zetu zilizotiwa usugu na kudumazwa na hisia za kikabila. Ndugu zangu, ukabila ni sumu ya nyoka. Ukabila huangamiza maendeleo ya nchi hata kama imestawi kiasi gani. Ukabila unabomoa mataifa tajiri yanayosifika ulimwenguni. Hivyo, tusiangalie maeneo tunayotoka bali tujione sisi kama taifa moja linalotaka kujiendeleza. Mwisho, ningependa kuwaambia wananchi wenzangu wa Matuo kuwa tujifunze kusema hapana. Maovu yanapotendeka nchini msiyafumbie macho wala kuyazibia masikio. Lazima myakatae katakata. Msipojifunza kukataa maovu, basi mtazidi kuwa wanyonge na mafukara daima. Mimi nimeshakataa kushabikia uovu, nanyi pia mfanye hivyo. Ndugu zangu, uongozi mzuri huelezwa kupitia matokeo bali si sifa. Lonare alihitimisha hotuba yake ambayo ilipokelewa kwa wingi wa makofi na vifijo. Ilikuwa hotuba ambayo iliwafikirisha wengi, hasa wale waliokumbatia ukabila na ufisadi. Ni hotuba iliyosifika hadi nchi jirani, hotuba iliyowashajiisha wengi. Nchi ya Matuo ikazaliwa upya na wenyeji wake wakaanza ukurasa mpya, ukurasa wa kuyakabili kwa jino na ukucha matatizo ambayo yaliwasibu. Mangwasha pia alifurahia hotuba hiyo, akahisi maombi yake sasa yalijibiwa na Mungu. Nina imani kwamba Lonare atawatoa wananchi wa Matuo kutoka katika mchanga wa moto unaowaunguza. Hotuba ile haikuwa maneno ya mkahawani. Ilikuwa hotuba iliyosheheni busara ya mtu anayejali watu wake. Mangwasha alijisikia kusema. Sifa za mtemi mpya Lonare zilienea kwa kasi Kama moto wa nyika. Alikuwa mtu mwenye hekima na busara kubwa, hivyo alivuta roho za watu kutokana na busara yake iliyodhihirika katika usemi na tabia yake. Alifahamu kwamba ni vyema kulinda kinywa chake kisitamke maneno ya machukizo ili ailinde nafsi yake. Akajiepusha kulipiza kisasi kutokana na uhasama wa maadui zake. Akaona vyema kuwaleta maadui zake karibu katika utekelezaji wa sera zake za uongozi.